Kiba angekuwa haipendi Simba angeamua kurudi Dar es Salaam kwamba treni imemwacha akakaa. Ameendesha gari na huyo hapa. Asante sana Kiba. Lakini mzabuni wetu Sunderland, asante kwa kutuheshimisha, na leo hii jezi zimo humu, tunaenda nazo Mikumi. Asante sana wote, mnunue jezi hizi. Lakini wadhamini wetu wakiongozwa na Mbet, Vodacom, Pilsner, bila kuwasahau TTB, lakini pia Premier Mobile ambao wao ni partners wetu kwa upande wa biashara unaofanya na Vodacom. Watu wangapi wamenunua bando ya Simba hapa? Wangapi mmenunua bando la Simba kwa kutumia Vodacom? Endeleeni kufanya hivyo, muiwezeshe timu yenu. Ningependa kuwashukuru sana viongozi wa matawi ya mkoa wa Dar es Salaam, Morogoro na wote tulioandamana kutoka Dar es Salaam kuja hapa, promoters, waandishi wa habari, mmevumilia safari, mmekaa chini kuikava Simba. Msiache kuifanyia coverage timu bora sana barani Afrika. Tunaenda Mikumi, sio sehemu ya speech ndefu. Tutaongea Mikumi, tutaongea kutumia vyombo vya habari. Tulipita hapa kuzindua na kuwasalimia. Asanteni sana, na tarehe 3 wote tunaenda wapi? Kwa Mkapa. Karibuni sana. Utaratibu wa kwenda Mikumi umepangwa vizuri. Waliokuja zile minibus wa kutoka Dar es Salaam, walionunua tiketi za jana wataingia kwenye yale mabasi kwa utaratibu uliopangwa. Mkoa wa Morogoro, mwenyekiti wenu atawaongoza wale mnaotaka kwenda Mikumi, lakini tukumbuke kwamba kuingia mbugani unajilipia, na wale Morogoro usafiri mtajitegemea. Hili ni la muhimu sana, ili tusikose utaratibu mzuri. Niwashukuru sana na nirudia kusema tena, Simba ubaya. Asante sana mzee wa Ubaya Ubwela Ahmed Ally, asante.
Asante sana CEO. Ndugu zangu wana Simba, tuna kimbiza kimbiza ratiba kwa sababu bado tuna safari ndefu hapa ya kuelekea Mikumi, lakini uzinduzi rasmi wa wiki ya Simba ndio huu ambao umefanyika hapa mkoani Morogoro, stendi ya zamani. Huu ni uzinduzi wa wiki ya Simba, na sasa tunaelekea Mikumi kwenye uzinduzi wa jezi za Simba Sports Club. Tayari mtendaji mkuu wa klabu ya Simba ameshawashukuru viongozi wa mkoa wa Morogoro, kwa maana viongozi wa Simba mkoa wa Morogoro. Nami nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kuwapongeza na kuwashukuru viongozi wa Simba mkoa wa Morogoro kwa maandalizi mazuri ambayo wameyafanya, lakini niwapongeze vile vile wana Simba wote wa mkoa wa Morogoro kwa kujitokeza kwa wingi kuja kwenye tukio hili. Niwapongeze matawi yote ya Morogoro, niwapongeze wana Simba wote kwa kufanikisha jambo hili kufanyika. Jambo limefanikiwa na malengo yamefanikiwa. Ndugu zanguni wana Simba, jambo kubwa ambalo liko mbele yetu ni Simba Day tarehe 3 ya mwezi wa 8. Nafahamu ya kwamba tayari maandalizi yameshaanza kwa hapa Morogoro, matawi mengi yameshaanza kujikusanya kwa ajili ya kuja kwenye tamasha la Simba. Rai yangu ni kununua tiketi zenu mapema. Kawaida huwa tunachanga fedha ya nauli, alafu siku ya safari tunakuja Dar es Salaam ndio tunakwenda kununua tiketi. Kwa hali ya ununuaji wa tiketi ulivyo, ukitegemea kuja kununua tiketi Dar es Salaam ama kununua tiketi Moja kabla ya safari, niwaambie tu ya kwamba utakosa tiketi hizo na utabaki hapa hapa Morogoro. Mwana Morogoro yoyote ambaye anakusudia na ana nia ya kuja Benjamin Mkapa tarehe 3, basi baada ya kutoa fedha ya nauli, basi anunue tiketi yake mapema ili kujihakikishia uhakika wa kuhudhuria Simba Day. Tumeanza kuuza tiketi juzi na mwendo wa tiketi unakwenda kwa spidi ya SGR. Watu wananunua tiketi vibaya mno. Matarajio yetu hadi kufika Ijumaa tiketi ziwe zimemalizika. Kwa hiyo wana Simba, tufanye tunaloweza kununua tiketi haraka haraka. Jambo la kuuza na kununua tiketi liishe, tubaki na mipangilio mingine. Maandalizi ya tamasha letu yamekamilika kwa 98%. Kila kitu kinakwenda sawa sawa, na msanii mkuu ambaye ndiyo atatumbuiza katika tamasha hilo ni yule yule King Ali Kiba. Wote tunakumbuka burudani ambayo tuliipata msimu uliopita kwenye Simba Day, na tunaikumbuka vile vile burudani ambayo tuliipata kwenye AFL. Sasa kiu yetu haijamalizika, bado hatujamfaidi vya kutosha King Kiba, bado tunahamu naye King Kiba. Na kwenye Simba Day ya msimu uliopita muda ulibana, hakuimba nyimbo zote ikiwemo Mark Muga. Sasa kwenye Simba Day ya mwaka huu King Kiba tumempa muda wa kutosha aimbe kuanzia wimbo wake wa kwanza wa Njiwa mpaka kwenye Sumu, yani tutaenjoy vibaya vibaya. Kwenye maisha ya kawaida kwenda kumuona Alikiba kwenye show ni zaidi ya 50,000, lakini kwa sababu ya Simba unakwenda kumuona Alikiba kwa shilingi 5,000 tu. Mungu akupe nini mwana Simba? Kumuona msanii mkubwa kama Alikiba, kumuona msanii mwenye hadhi ya nyota 5 kama Alikiba, kumuona msanii wa viwango vya grade A kama Alikiba kwa shilingi 5,000. Mwana Simba, tukutane Benjamin Mkapa, twende tukafurahie pamoja. Lakini kabla Alikiba kutakuwa na wasanii wengine ambao watatuburudisha siku hiyo. Anza kufuatilia sasa mitandao ya Simba, tutaacha kuachia msanii mmoja mmoja ambaye atatumbuiza siku ya Simba Day. Siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 8, timu yetu ya Simba Sports itacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya APR kutoka Rwanda. Hawa ni mabingwa wa Rwanda, ni wana fainali wa kombe la CECAFA na ni kipimo sahihi kiufundi kwenda kucheza nao siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 8. Kwa hiyo ndugu zangu wana Simba, timu yetu kwa sasa ipo kambini ikiendelea na programu za mazoezi, na juzi tumecheza mchezo wa kwanza kirafiki, tumemkanyaga mtu bao 3. Jean Charles Ahoua amegonga goli 2. Sasa hiyo mashine Jean Charles Ahoua tarehe 3 ya mwezi wa 8 utakwenda kumuona mubashara Benjamin Mkapa. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni wana Simba, niseme tu kwamba jambo ambalo liko mbele yetu ni safari ya kuelekea Mikumi. Wale wote ambao wamerejea, wamekuja kutoka Dar es Salaam, Wakiwa na tiketi za jana, wale wataingia kwenye mabasi na kila mmoja ataonesha tiketi yake kwa ajili ya kuelekea Mikumi kwenda kuzindua jezi. Lakini wale wa Morogoro watapata maelekezo kwa mwenyekiti wa Simba mkoa wa Morogoro namna gani watafika Mikumi. Lakini ndugu zangu wana Morogoro, nitakuwa sijawatendea haki kama nisipowaeleza kuhusiana na sakata la mchezaji wetu Kibu Dennis Prosper. Au hamtaki? Kama hamtaki tuondoke. Ndugu zangu wana Simba, mchezaji Kibu Dennis Prosper tulimwongezea mkataba wa miaka miwili na akasaini mkataba wa kuitumikia Simba kwa miaka miwili ijayo, kwa maana ya misimu miwili ijayo, msimu huu na msimu unaokuja, na tukamlipa fedha zake zote pamoja na mahitaji yake yote ambayo aliyahitaji. Na Kibu Dennis ndio mchezaji ambaye amelipwa kama kondakta. Unajua kondakta huwezi kumwambia nitakulipa kesho ama nitakulipa kwa M-Pesa. Kondakta unampa kesh hela yako ndio unashuka. Ndicho ambacho kimefanyika kwa Kibu Dennis. Fedha yake yote alikabidhiwa mkononi, akaondoka na mali yake pamoja na kukidhi mahitaji yake yote ambayo aliyahitaji. Mpaka hapo kama taasisi Simba Sports Club tukawa hatuna deni na mchezaji, kwa maana hakuwa anatudai chochote sisi kama taasisi. Ni sisi tulikuwa tunamdai utumishi wake ndani ya misimu miwili. Baada ya ligi kumalizika, akaenda zake mapumziko Marekani. Ni jambo jema kwenda kupumzika Marekani. Baadaye tukampa taarifa yeye pamoja na wachezaji wenzie ya kwamba wanatakiwa kurejea kwa ajili ya vipimo vya afya pamoja na kuanza safari ya kwenda pre-season. Mchezaji akatuambia kwamba passport yangu, kwa maana ya hati ya kusafiria, imejaa. Tukamwambia ukirudi twende tukakupatie passport mpya uhamiaji. Ni kweli mchezaji akarejea na akaenda uhamiaji akapata passport. Baada ya kupata passport mpya akatakiwa kuileta ofisini kwa ajili ya kwenda kushughulikia masuala ya visa. Siku ya kwanza ikapita, ya pili ikapita, ya tatu ikapita. Tukamuuliza, bwana mkandaji, lete passport tushughulikie masuala yako ya usafiri. Akasema nimesafiri, nimekwenda Kigoma na passport nimeiacha Dar es Salaam. Tukamwambia hakuna shida, mtume mtu alete passport yako ofisini, michakato ya visa ishughulikiwe, utakaporudi kutoka Kigoma moja kwa moja uelekee pre-season. Baada hapo zikaanza danadana za hapa na pale. Sisi kama uongozi, jukumu letu likaendelea kuwa ni kumtafuta ili atimize wajibu wake wa kuwasilisha passport na tumshughulikie aende kambini kwenda kujiunga na wenzake. Dakika ya mwisho ni jana kuja kusikia kwamba yuko safarini anakwenda nje ya nchi. Kama taasisi tumetimiza wajibu wetu wote. Isingewezekana CEO atoke ofisini aende nyumbani kwa Kibu akachukue passport. Isingewezekana kumbizia njiani umpokonye passport. Isingewezekana Kufanya chochote zaidi ya kufanya official communication ili mchezaji aweze kutimiza wajibu wake. Hatimaye tumesikia ya kwamba amesafiri, amekwenda nje za nchi. Sisi kama Simba Sports Club tunamtambua kama ni mtoro kazini, kwa sababu alipaswa kuwa Misri hivi sasa akijiandaa na wengine, lakini haijakuwa hivyo. Hata safari yake ya kwenda huko hakutoa taarifa anakwenda kufanya kitu gani, hata kama anakwenda kufanya majaribio, hata kama amepata timu, yote hayo angeweza kuwasiliana na uongozi. Na sisi Simba mnatufahamu sera yetu, mchezaji akipata malisho mema zaidi, sera yetu namba moja ni kumruhusu mchezaji aondoke aende akapate malisho mema. Tungekuwa na roho ya choyo, tusingemwachia Mbwana Samatta akiwa kijana mdogo mwenye ubora wa hali ya juu, TP Mazembe akapiga hodi, tukamuuza akaenda na amekuwa mstaa mkubwa duniani na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo mchezaji mwingine yeyote akipata malisho mema, jukumu letu kama taasisi ni kumfungulia milango, ili mradi tu afuate taratibu za kuomba ruhusa. Kwa mantiki hiyo, msimamo wa klabu, tumetoa taarifa jana kwenye vyombo vyetu rasmi vya klabu ya Simba ya kwamba huu ni utovu wa nidhamu, na kwa mantiki hiyo tutalishughulikia swala hili kwa levo ya kiutawala. Mtendaji mkuu yuko hapa, ni mbobevu wa masuala kama haya ya kushughulikia masuala ya wachezaji. Hivyo basi swala hili litashughulikiwa katika levo ya ndani, kuendelea kuwasiliana na mchezaji, kuwasiliana na viongozi wake na kuangalia kanuni za Simba Sports Club zinasemaje matukio kama haya yakijitokeza. Kwa hiyo ndugu zangu wana Simba, nimeamua kulieleza hivi ili kila mmoja awe na taarifa sahihi kuhusiana na sakata hili. Wapo wanaosema hajalipwa, wapo wanaosema sijui ya kusaini, wapo wanaosema alilipwa nusu, kila mtu anasema lake. Lakini wanasimba wa Morogoro, nanyi mtatusaidia kuambia wanasimba wengine ya kwamba Simba Sports Club tulitimiza wajibu wetu kwa 100% na hata mengine tulilazimika kufuata masharti ya mchezaji ili mradi mchezaji asaini na abaki kuitumikia Simba Sports Club. Kwa hiyo mjadala huu unafungwa rasmi kwa kusema kwamba swala la Kibu litabaki kushughulikiwa katika levo za ndani za Simba, na baada hapo tutakuja kuwapa taarifa ni kitu gani kimefikiwa. Lakini niwatoe wasiwasi wana Simba, kukosekana kwa mchezaji huyu hakutaathiri chochote kwa Simba Sports Club. Ni kama vile ukikosa pilipili kwenye supu, supu itanyweka tu. Ndiyo hii hali yake ilivyo. Mchezaji ameamua kuondoka, lakini Simba Sports Club inabaki salama. Huo upande tuna SGR Joshua Mutale, tuna mtoto wa maajabu, mtoto wa Morogoro Ladack Chasambi, tuna Edwin Balua. Tumejaza watu lukuki katika maeneo hayo. Kwa hiyo hilo wala lisiwatie mashaka ndugu zanguni, tuko salama kweli kweli, wala msiwe na wasiwasi, tuko imara kweli kweli. Hakuna kitakachoharibika, hakuna kilichopotea. Simba hii ya ubaya ubwela haiwezi kusumbuliwa, haiwezi kushurutishwa, haiwezi kupata athari yoyote kutokana na mtu mmoja. Na Waswahili wanasema msambaa mmoja avunji soko. Kwa ndugu zanguni, wala msiwe na wasiwasi, Simba iko salama wasalmin, na swala hili linaendelea kushughulikiwa na taarifa yake itatolewa muda ukishakamilika.
Baada ya kusema hayo, natumai mmeridhika vya kutosha kwa ufafanuzi huu, na sasa tunaelekea tiketi za Simba Day kwenye kosta ya kwenda Mikumi ipo hapa. Wale wote ambao wanahitaji tiketi, kuna kosta pale ipo, watu wa N-Card wanauza hapa hapa.
Ni Mwakitalima atawapa utaratibu watu wasipande kosta bila.
Tiketi za Simba Day, DJ punguza muka. Tiketi za Simba Day zinauzwa kwa kosta namba 4. Kwa hiyo tununue tiketi zetu hapo. Ndugu zanguni, tumefikia tamati ya shughuli yetu hapa. Kinachoendelea sasa ni kwenda kuzindua wiki ya Simba hapo, na ningemwomba mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, mwenyekiti wa Simba Morogoro, pamoja na Field Marshal na Sunderland, twende pale tukasimame tukate utepe uzinduzi wa wiki ya Simba. Wakati huo huo, Mwakitalima ataendelea kutoa utaratibu wa namna gani wa kuingia kwenye mabasi ya kwenda.
Unya Simba Simba
Katika wanaopenda kufungua wiki ya Simba, mfalme muhimu kushiriki.
Simba atakuwepo juu. Ubaya ubwela.
Ile nani umechukua? Hilo. Wao lichukue kabisa.
Wakati DJ
Baya ubwela. Oya, mashine.
tusikilizane kuhusu utaratibu wa usafiri.
Mashine ya kuongea imepiga hapa.
Usije ukaingia kwenye gari ambayo sijakutajia hapa.
Mashine imepaki.
Usije ukaingia kwenye gari ambayo sijakutajia.
Umeweka vitu leo.
Tusikilizane kwa umakini. King Faida, King Faida na grupu lako
Wewe ukiondoka ukiacha kuwa msemaji wa Simba, asije akanifuata mimi mtu yoyote akaniambia unasibu nataka uwe msemaji wa Simba.
hamasa wote tuingie kwenye gari namba 2. King Faida, naomba tuwe mlangoni. Madereva wa Costa msifungue milango mpaka mtakapokuja kupewa utaratibu.
Asije akanifuata. Eh? Maana nataka uongee kama mashine iliyotoka. Unaweza?
Milango mpaka mtakapopewa utaratibu.
Kuna muda atatoka.
King Faida,
Atasema nataka nisaidiwe sasa.
kundi la hamasa, naomba tuwe kwenye gari namba 2 mlangoni. Muwepo mlangoni. Waandishi wa habari wote, waandishi wa habari, narudia tena, mtapanda gari namba 3.
Utampendekeza Chiko ndio awe.
Waandishi wa habari wote mtaingia kwenye basi namba 3. Waandishi wa habari, msije mkaingia kwenye gari ambayo hairuhusu.
Njiro yuko wapi? Njiro.